Kusaidiana?
Yaani ni sawasawa kesi ya ngedere kumuuzia nyani. We niache tu.
Hapana. Nafahamu bila shaka hayo machozi unayolia ni ya mapenzi.
Eh? Kwani umejuaje?
Ondoa shaka, mimi nitakusaidia. Ah! Ndugu yangu Bwana Konji.
Ndio.
Hey, yeah. Si nikwambieje rafiki yangu?
Aniambia hivyo hivyo tu.
Nakwambieje? Nimeokota dodo chini ya mwarobaini.
Hii misemo yenu mimi unajua itawapoteza. Oh, si nimeokota dodo chini ya mwarobaini iko hivi. Mtakuja kuokota madodo yaliyooza. Mtu katoka na dodo lake huko, kaitupa kwenye mwarobaini, wewe unaliokota kumbe limeoza.
Ah! Bwana, lile dodo limeiva ninavyokuambia hivi, yaani dodo limeiva la kula tu.
Sasa nikwambie kitu. Wewe ngoja nenda nayo hiyo dodo, fika nyumbani, wakati wa kulila lile dodo ndio utajua hili dodo limeiva au limeoza.
Unajua nini rafiki yangu?
Ah.
Siku zilizopita tatu huko nyuma huko, umeona katika pita pita zangu huko mtaani huko, umeona ndo kukutana na binti mmoja. Umeona yule binti analia tu. Nikimuuliza nini shida, binti analia tu. Umeona yule binti ndo kuniambia kwa kwamba yeye alienda mjini huko kufanya kazi za ndani. Sasa kwenye kufanya kazi ya ndani bwana ndo kupata mpenzi. Umeona
Wenyewe kule mjini wanaita boyfriend.
Hivyo hivyo. Sasa bwana ile mpenzi ndo kumrubuni pale alipokuwa anafanya kazi yeye, ndo kumchukua kwenda kumpeleka nyumbani kwake. Sasa ndo kumpeleka nyumbani kwake, wamefanya na mume na mke. Sinanielewa.
Kuelewa?
Sasa yule bwana alichokifanya kwa yule binti ni kumtimua. Yani kumtimua yule binti kuondoka kule kurudi kijijini. Sinanielewa?
Nakuelewa.
Sasa yule binti katika mimi napita nakutana naye analia. Oh. Nini shida binti? Hataki kuzungumza. Sinanielewa? Nikakutana na yule binti nikamwambia, binti shida nini? Sinanielewa hapo.
Kuelewa?
Kwa yule binti bana tayari.
Wewe baada ya kukutana kuachana na mpenzi wako ndani ya mwezi mmoja ndio ukakutana na huyo binti. Wewe umekutana wewe una maumivu na yeye ana maumivu.
Ndio.
Sasa angalieni isije ikawa maumivu yakizidi muone daktari.
Hebu nisimulie kiundani zaidi kilichokusibu nini mpaka ukaona lia.
Mimi nilikuwa nakaa kijijini, nikaenda mjini kufanya kazi za ndani. Mwisho wa siku nikakutana na huyo kijana akanitorosha, nikaenda kuishi naye. Tulikuwa tunapendana sana. Mwisho wa siku akaanza kubadilika, alafu akanifukuza.
Pole sana waliokukuta,
Asante.
tena pole sana. Mimi mwenyewe amenikuta, mke wangu kanikimbia, mpaka sasa tunapoongea mwezi sasa wapita.
Oh, pole sana.
Asante, ila nikupe pole wewe ambao kidonda chako ndo kwanza bado kibichi. Angalau mimi mwenzako nishafanyaje? Nishazoea. Ila Mwenyezi Mungu na maajabu sana, katukutanisha mimi na wewe wote kwenye makovu. Hakika Mwenyezi Mungu ana jambo lake kubwa sana.
Ni kweli.
Unanielewa? Kwa hiyo ilo kwangu ondoa shaka, uko sehemu salama.
Sasa mwanangu Hamisa, naomba ukanunue dagaa sawa na vitunguu, kwa sababu najua mboga za majani tunazo huku, sawa? Uwahi.
Jamani baba, kila siku dagaa tu, mimi nishazichoka.
Sasa dagaa zilivyo, kwa nikwambie, dagaa zinaimarisha mifupa. Yaani unaona huu mkono wako, yaani ukila dagaa huu mkono unaimarika, mifupa inaimarika. Dagaa ni nzuri bwana, tuuize sisi wasomi.
Baba, umesomea wapi hiyo shule?
Mimi nimesoma yani mpaka chuo kikuu, nilipofika chuo kikuu nikasoma mpaka walimu wakaomba niwaachie wenzangu. Bwana wewe waachie wenzako bwana, umefika mwisho una nini? Umeona? Watakosa nafasi. Nimesoma mpaka walimu wameniambia bwana waachie wenzio wasome.
Sawa.
Hebu nenda gengeni bwana, tunachelewa chelewa. Na kama nilivyokuambia dagaa za 1000, vitunguu vya 450.
Haya.
Uwahi huo.
He, jirani za Lazaro, bora nimekuona.
Naam jirani.
Habari ya siku nyingi jirani.
Salama kwema?
Kwema. Yaani afadhali nimekuona jirani. Ni muda sana hatujaonana. Kuna habari nilizipata mtaani.
Ni kweli.
Nikasikia hivi, umeachana na mke wako, vipi kulikoni?
Ah, bwana kuachana mke wangu ni habari ambayo ni kweli. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Lakini sasa kutokana na mambo aliyokuwa anayafanya mke wangu, umeona eh?
Okay.
Tabia za maajabu ajabu zilizidi sana.
Okay.
Umeona eh? Kila unapotembea anaongelewa yeye tu. Alafu ukijaribu kuchunguza ni kweli vigezo anavyofanya vipo. Kwa hiyo nikaona sina jinsi, inabidi nifanyaje? Nimruhusu aende anakotaka yeye.
Sasa jirani yangu Lazaro, hayo mambo ulifuatilia ukapata uhakika ya kwamba nanili mke wako alikuwa kweli ni malaya au alikuwa na tabia za ajabu?
Kiukweli nilifuatilia. Kuna baadhi ya vigezo nilivyothibitisha kwa kwamba tabia hiyo anayo.
Katika mazingira ya kuachana na mke wako, usitumie mazingira ya kufanyaje ya kukurupuka. Unatakiwa ufanyeje? Uwe mvumilivu, mkae muongee, myasolve, mkae katika mazingira ya kudumu, katika mazingira ya ndoa yenu Lazaro.
Wewe unazungumza hilo ni la ukweli na ndio maana linaitwa neno la uvumilivu. Lakini kuna vitu vingine jirani havivumiliki. Si unanielewa? Yaani hata wewe mwenyewe ungekutana nayo ungesema tu mwenyewe kwa kwamba hapa nilipofikia sasa basi.
Naelewa. Kama mwanamke kweli unampenda, unatakiwa ufuatilie and then upate uhakika. Na pia katika hayo mazingira ukisema uachane na mwanamke ya kwamba umesikia na tabia hii, mara umeokota hili la mtaani, umesikia na tabia hii, mkaa katika mazingira ya kufikiria hayo mkaachana, mwisho utahesabu kila mwanamke. Umesikia jirani yangu nani Lazaro, ya kwamba katika hilo ingetakiwa kwamba uwe mpole katika utaratibu ambao unafaa katika mazingira ya kufanyaje ya kutulia na mke wako.
Nakuelewa. Sasa bwana jirani, hebu tuachane na hayo kwanza. Unaonaje ukaziba hii nafasi, ukalisi nafasi hii aliyo?
Sijakusikia vizuri, kuziba nafasi ya nyumba, nafasi ya nini jirani yangu Lazaro?
Yaani kwamba iko hivi, mimi na wewe tuwe mume na mke.
Lazaro, mimi mambo yao siwezi. Siwezi. Mambo ya kunichonganisha na shoga yangu siwezi kabisa. Niache.
Amna bwana jirani, usiogope bwana.
Niache kabisa habari kama hizo siwezi.
Jirani usiogope bwana.
Siwezi. Siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi.
Jirani, tutazungumza.
Mimi nilijua kwamba wewe mtu mzuri, kumbe una tabia hizo.
Basi mimi ngoja nifike kazini alafu nikirudi tutakuja kumaliza jioni jirani.
Mimi napambana kujua kwamba nitatengeneza vipi, unaniambia habari hizo.
Nitakwetana kama mzigo, nitakwetana kama mzigo kale bwana. Usifanye hivyo.
Nenda ishia.
Usifanye hivyo bwana jirani. Mzima.
Mzima.
Hivi unajua kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa?
Sasa kwa nini sijue?
Alafu sitoshe nakupenda.
Yaani mimi nakupenda sana mme wangu.
Alafu unajua tangu niachane na yule mke wangu nilikuwa najisikia maumivu makali. Yaani nilikuwa najisikia maumivu makali sana yakiwa yanaingia ndani ya moyo wangu. Lakini tangu nikutane na wewe, yani muda wote najisikia amani tu. Yaani muda wote moyo wangu najisikia amani kabisa. Hakuna tatizo lolote kabisa.
Yaani nikwambie kitu mme wangu. Yaani toka nilivyoachana na yule mwanaume wangu wa kule mjini, yaani sitaki kumfikiria mwanaume yoyote yule zaidi yako. Isitoshe, Mimi ninajua maana ya kuumizwa kwenye mapenzi na wewe unajua maana ya kuumizwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo nakupenda sana.
Ni kweli, lakini kama kweli unanipenda, yale makovu yaliyokuwa ndani yako na yaliyokuwa ndani yangu mimi hakika yatafutika kabisa. Yaani yatafutika kabisa.
Sawa mume wangu, ngoja mimi nimalizie hapa hivi kufanya usafi, nije nikuandalie chai unywe, upumzike.
Haya mke wangu, nakupenda sana. Basi mimi ngoja niende ndani.
Mimi mwenyewe nakupenda sana mume wangu.
Haya, utanikuta ndani. Haya, mimi naenda eh.
Haya, sawa mume wangu.
Haya, utanikuta.
Mwanangu Hamisa. Nikwambie kitu bwana. Unamjua rafiki yangu anaitwa Lazaro yule?
Namjua.
Ehe, sasa rafiki yangu bwana, kila siku alikuwa akipita anakuita mchumba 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 mchumba. Sasa bwana ameoa. Tena ndoa yenyewe alioa ya barabarani.
Jamani, mbona anapenda kuniita mchumba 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 mchumba. Tena afadhali. Sasa mimi yule mzee ningempeleka wapi?
Sasa ndio hivyo. Na kisa chenyewe sasa. Yaani kuna binti ametoka mjini huko, umeona? Sijui kagombana na mchumba wake, kwa hiyo kaja huko kijijini, yule jamaa kamvamia. Kakutana naye barabarani, kaoa. Yaani ngoja kitamkuta kitu yule mzee yule.
Unapika nini baba?
Ah, wewe pika chochote tukilichopo.
Haya baadaye.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe uliniona kuwa kwamba mimi sina maana na uliniona kuwa kwamba mimi ni mpumbavu sana. Niliacha hadi kazi zangu kisa kuja kukufuata wewe. Alafu mwisho wa siku ukanifukuza. Wao wanawake zako wa mjini si ndio unaona wa maana sana. Alafu sikia. Hata hivyo namba yako sijaifuta kwa sababu nimeacha kwa ajili ya kumbukumbu tu. Na kingine, nilikuwa nakupenda sana. Lakini
Mke wangu huyo.
mume wangu karibu.
Sasa mbona umekata simu tu ghafla mke wangu?
Nilikuwa naongea na marafiki zangu wa huko.
Ulikuwa unaongea na mama na mimi nimsalimia.
Hamna mume wangu.
Ah, mke wangu jamani. Wewe niambie tu kama ulikuwa unaongea na mama nini na mimi nimsalimie.
Hamna, ni marafiki zangu.
Ah. Haya, basi mimi niko ndani huku.
Haya, sawa mume wangu nakuja.
Ah.
Sasa yale mambo mimi kwa baba yale siyataki. Wewe kila siku unarudia yale yale, mara huku mara huku. Karibu.
Asante kaka wewe.
Ah, niambie. Wewe kama
Shikamoo auntie.
Marahaba, hujambo?
Hebu kamete anti yako na nikigoda.
Kaka mimi nakaa hapa hapa.
Ehe.
Kwema.
Kwema, sijui wewe kutokako.
Kwema kidogo.
Kwanza ile issue yetu vipi ile kwanza?
Issue gani?
Ndio bwana msahaulifu wewe. Yaani ushasahau tena mimi.
Tuachane na hilo, maana kuna ujumbe nataka nikwambie.
Ujumbe gani tena huo?
Wakati natoka nyumbani nakuja huku kwako. Nimefika hapo katikati hapo kwenye kinjia kama nakuja huku kwako huko. Nikakutana na yule binti Tatu.
Ah, Tatu kwa na rafiki yangu Lazaro.
Karibu hata angekuwa na Lazaro. Nimekuta kasema na kijana fulani hivi ambaye amesoma naye. Nakwambia wanakumbatiana, nakwambia yani mpaka nikaona aibu. Alafu uliniambiaga kuwa Lazaro ndo alimuoa yule binti Tatu.
Sasa ndo anaishi naye yule Tatu. Yaani wanaishi nao, yani wao wanasema sasa hivi ni pika nipakue.
Sasa mimi nahisi sio upika tupakue. Ni pika tusipakue.
Alafu Mzee Lazaro ule hajatulia tulia, kupa kila nikipita ananiita.
Kwa wale wamekutana wote. Ila na mimi nilimwambia yule mzee mwenzangu, huyu binti katoka mjini, sawa? Hujajua tabia zako huko mjini vipi? Hujajuaje kaachane? Maana anaweza kasingizia huko, oh mimi nimeachwa, kumbe ni kutokana na tabia zake sio nzuri.
Kwa kweli, kwa jinsi nilivyowakuta pale njiani, inaonekana yule binti ana tabia mbaya.
Oh, Rosa.
Hey, niambie Mr. Konde.
Safi vipi? Hivi wewe njoo kwanza tuzungumze. Njoo tuzungumze bwana.
Okay.
Unajua natoka shamba, katika mzunguko wa shamba nikasema jamani nimekutana na Malkia.
Afadhali tumekutana za siku.
Safi.
Karibu.
Ah, shakaribia, yes habari.
Si tupo.
Naam.
Hivi Mr. Konje? Vipi kuhusu yule rafiki yako? Mbona hata kumshauri?
Rafiki yangu gani? Lazaro.
Lazaro? Mbona kumshauri?
Kumshauri nini?
He, hujui tena?
Sasa sikiliza. Unajua mapenzi siku zote hayashauriwi. Ndio maana hata Waswahili wanasema ukiona ndugu wanagombana, chukua jembe ukalime. Umeona? Wakipatana, chukua kapu ukavune. Sasa unaweza ukamwambia mtu jambo hili, akaenda akamwambia mpenzi wake vile vile, mwisho yule mpenzi wake akakununia.
Okay. Ila Mr. Konje, kumbuka yule ni rafiki yako wa karibu. Unaweza ukamwita katika mazingira ya karibu, ukamshauri na akakuelewa.
Sasa bwana nikwambie, acha na mambo ya urafiki. Alafu tumekutana mimi na wewe hapo tulipokutana. Si umeona bwana? Huko kote tuko polini hapa, sawa?
Ni kweli.
Cha kikubwa tuzungumze masuala yangu mimi na wewe.
Masuala yetu?
Ehe.
Masuala gani?
Mimi nilikuwa na jambo kubwa kila siku la kukuambia, lakini kule kwa watu naona umbea mwingi.
Niambie.
Unajua bwana, nilikuwa nikwambie ukweli. Mimi bwana, mimi nakupenda bwana.
Mimi tena?
Eh.
Umekuwa tena Lazaro? Tabia gani hizo? He, kumbe na wewe ni mfuniko. Ikiwa inamaanisha kwamba Lazaro ni kopo, wewe ni mfuniko. Mimi mambo hayo siwezi.
Eh.
Siwezi kabisa. Ongea lingine.
Sasa ya nini tusengenye watu wakati tuko mimi na wewe tuzungumze mambo ya tuhusu sisi.
Wewe ni rafiki yake Lazaro, ungeweza kukaa chini ukamshauri.
Sisi tunashauriana nini tuzungumze mambo mimi na wewe? Lazaro anahusu nini? Huo usengenyaji bwana.
Kumbe na wewe ni wale wale.
Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Kulikoni?
Za siku kwanza, karibu.
Nzuri.
Karibu nyumbani, tusisimame barabarani, karibu.
Amna bwana shoga yangu, hapa patuongelee tu.
Niambie.
Kwema lakini.
Kwema za siku.
Safi.
Karibu.
Shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize shoga yangu.
Hivi huyo Lazaro jirani yako kwa sasa hivi anaishi na nani?
Lazaro jirani yangu?
Ndio, huyo jirani yako.
Lazaro anakaa na binti fulani hivi anaitwa Tatu.
Tatu. Ndio huyo binti ambaye anasemekana ametoka mjini.
Huyo huyo.
Basi shoga yangu nina za ndani.
Niambie shoga yangu.
Huyo binti huyo. Kuna siku natoka nyumbani naenda kwa kaka. Nikamkuta njiani nikasimama na mwanaume. Hivi unajua yani wanakumbatiana kabisa, wanakumbatiana mabusu njiani mpaka anatutia aibu hapa kijijini.
Mungu wangu.
Ndio hivyo shoga yangu.
Lazaro mwenyewe basi hatajatulia. Kama amemkurupukia binti tena na tabia hizo, Lazaro hajatulia.
Kwa hiyo mkutano watu hajatulia.
Itakuwa
Basi hatari shoga yangu.
na ni hatari.
Wamekutana shoga yangu, wamekutana. Haya, tuachane na haya. Vipi shoga yangu, nasikia wewe ndio kijumbe. Nataka nikuja shoga yangu uniangalie angalie mwenzio nina shida.
Shida gani shoga yangu?
Unike japo hata jina la
Wewe kumbuka mtu wa sita jirani yangu, rafiki yangu, shoga yangu.
shoga yangu, ndio maana nimekuja eh. Mwenzio nina shida, hebu tuende kwanza. Ulikuwa unaenda dukani au?
Nilikuwa naenda dukani.
Wewe Aisha,
Baba mdogo.
mama mdogo wako yuko wapi?
Mama mdogo kaondoka, sijui kaelekea wapi.
Ndani vipi mmeshapika huko?
Bado nataka nikachote maji ndio kupika mboga, akirudi atamalizia ugali.
Ule mama mdogo wako kwa kuzurura zurura naye kazidi. Haya sawa, wewe nenda kateke maji, mimi niko ndani hapa.
Haya.
Haya sawa.
Unasikia mchana? Kwa umri uliofikia kwa sasa inabidi uje uishi na mimi.
Kwa sababu nimefikia umri wa kuolewa ndio nije kuishi na wewe.
Uko sahihi. Uje uishi na mimi, nikuelekeze jinsi ya kwenda kuishi na mwanaume. Si unajua muda mwingi ulikuwa unaishi tu na baba.
Ndio.
Najua kuna vitu vingine atakuwa hajakwambia. Maana yeye ni mwanaume na mwanamke.
Mm. Mm.
Japokuwa ni baba yako. Kwa hiyo mimi nitaongea na kaka, nitamshauri uje ukae na mimi.
Mm.
Kwa hiyo ujiandae uje ukae.
Pole. Kwani umekuwaje?
Nataka nijichome.
Asante, ni kweli nimefikia umri wa kuolewa, nitakuja kuishi na wewe unifunze mambo ya kike na mambo mengine ya kwenye ndoa. Kumbe kuna vitu vingine baba hawezi kuniambia eh?
Kwa sababu yeye ni mwanaume na yeye ni mwanamke, ndio maana hawezi kukwambia.
Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo yeye anashindwa kuniambia?
Na ndio maana nimekwambia uje uishi na mimi.
Mm.
Vile ambavyo hajakwambia babako, mimi nitakwambia vyote, nitakuelekeza kila kitu.
Mm.
Sawa aunti yangu?
Ni sawa basi, ongea na baba yako, nitakuja tutaishi wote. Nataka na mimi nijue hivyo vitu, nifundishe vitu vingine, hata kama nikienda kwenye ndoa nisiwe tabu.
Basi sijali aunti yangu, mimi nitakuelekeza kila kitu.
Mdogo, mdogo, mdogo.
Naam. We vipi? He, we vipi? Eh?
Nimekutana na mama mdogo huko na huyu mwanaume si wameshikana mikono huko wapi, kuna ile njia kutokea shambani kule, na mwanaume ameshikana mkono.
Wapi? We shambani kwetu kule. Ah, kweli kabisa. Haki ya Mungu, huyu mwanamke sasa huyu. Ah, haki ya Mungu. Ah, haki ya Mungu. Potelea mbali nakwambia leo tunaenda kuuana leo.
Mpenzi, mimi najua unataka unioe bwana.
Mimi nakuoa. Kwa tena yule mpumbavu anakupa nini wewe? Tena naye bwana, mimi nataka nikuoe wewe. Baki na mimi hapa.